Korea Kaskazini imeweka wazi mpango wake mpya wa kuimarisha jeshi lake la majini kwa kujenga manowari kubwa ya tani 10,000 pamoja na kuendeleza silaha za siri zinazofanya kazi chini ya maji. Hatua hii inakuja ikiwa ni sehemu ya juhudi za taifa hilo kuongeza uwezo wake wa kijeshi katika maeneo yote ya ulinzi. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini, kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un amesimamia majaribio ya kijeshi ya jeshi la majini ambapo ametoa maagizo ya kuharakisha matumizi ya manowari mbili mpya za kivita zinazojulikana kama Kang Kon na Choi Hyun. Manowari hizo zinatarajiwa kuwa na uzito wa takriban tani 5,000 kwa kila moja. Aidha, Kim Jong Un amesisitiza kuwa Korea Kaskazini lazima iimarishe uwezo wake wa kijeshi wa majini ili kuhakikisha ulinzi wa taifa dhidi ya kile alichokiita tishio la vita vya nyuklia, akiongeza kuwa ni muhimu ili kuimarisha nguvu za kijeshi katika nchi kavu, anga na bahari kwa ujumla. Na hii ni mara ya kwanza kwa taifa hilo kutangaza mpango wa kujenga manuari kubwa zaidi za tani 10,000, hatua ambayo wachambuzi wanasema inaweza kuwa ishara ya kuonyesha nguvu mpya za kijeshi na ujumbe wa kisiasa kwa mataifa mengine, hasa katika kipindi hiki cha mawasiliano ya kidiplomasia na mataifa makubwa. Tukio hili ni siku chache tu baada ya Korea Kaskazini kuzindua kiwanda kipya cha kuzalisha malighafi zinazotumika katika kutengeneza silaha za nyuklia. Katika hafla hiyo, Kim Jong Un alitangaza mpango wa kuimarisha uwezo wa nyuklia wa taifa hilo kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa mujibu wa shirika rasmi la Korea Kaskazini KCNA, kiwanda hicho kitatumia teknolojia ya kisasa, ingawa taarifa hiyo haikubainisha eneo kilipo wala lini kilianza kufanya kazi. Na picha zilizochapishwa kwenye vyombo vya habari vya serikali zinaonyesha ukumbi mkubwa wenye mashine za centrifuge ambazo zinadaiwa kutumika katika urutubishaji wa Irani kwa ajili ya silaha hizo za nyuklia. Mipango hii mipya ya Korea Kaskazini inaonyesha wazi ongezeko la nguvu zake za kijeshi, hususan baharini na kwenye teknolojia ya nyuklia. Hatua hizo zinachukuliwa kama ishara ya kujiimarisha kwa kasi kubwa na kuonyesha uwezo wake mbele ya dunia nzima. Hata hivyo, maendeleo haya yameibua hofu na wasiwasi kwa nchi jirani na wachambuzi wa usalama wa kimataifa, wengi wakisema uelekeo huu huenda ukazidisha mvutano kati ya eneo la Asia Mashariki na dunia kwa ujumla. Mwandaji na msimulizi wako ni mimi Consolata Chaliga wa Ayo TV.